Asante, asante.
Cha Simba unajisikiaje kwanza kuwa mmoja wa wachezaji ambao wanacheza
Wewe najisikia vizuri, najisikia vizuri na mimi nafika kwa Simba huko wa supporter wanipokelea vizuri, najisikia vizuri. Yeah.
Unazungumziaje changamoto ya namba umekuja katika timu mpya?
Wewe nisingumujia parce que ya tofauti Swahili ya speak Swahili Kongo. Nazungumzia niko poa na watu wote wakuya hapa. Niko pale njuu ya kufanya kazi na kuwafurahisha watu wote.
Je, unategemea kupata namba katika kikosi cha kwanza?
Yeah, nategemea il faut tatumika ndio nipate namba kwanza.
Kabla ya kuja Simba ulivyokuwa huko, ulikuwa unaifuatilia Simba?
Wanaona naifuatilia si internet, naifuatilia ni timu kubwa, ni timu kubwa na mimi nasikia vizuri leo mimi nakuya katikati ya timu ya Simba.
Unaahidi nini wana Simba kuelekea msimu ujao na pia kimataifa? Ongeza sauti kidogo. Unawaahidi nini wana Simba kuelekea msimu ujao na Champions League?
Mina nawaambia tu banisaidie na mimi niko pale tatumika na tabafurahisha wafanatiki wote wa Simba.
Wategemea surprise nyingi kutoka kwako.
Yeah. Na tatumika na niko pale njuu ya kubafurahisha na bakuye, niko pale njuu ya kubafurahisha wote.
Chris, kiukubwa ya Simba ni CAF Champions League. Kwa kiasi kikubwa wewe umekuja Simba na msimu uliopita walishua hatua za awali kabisa. Sasa hivi wanakiwa kuelekea hata nusu finali. The way wewe ulivyojiandaa kusaidia timu, utueleze kwa hapo international game.
Yeah, international game mimi najua ambition ya timu ya Simba ni kubeba Champions League na wote na wajueri wote nakuta ndani ya Simba, mimi najua ni wakubwa na mie niko pale na mie taongeza ukubwa yangu pamoja, sisi wote tutaendelea mbele.
Chris, mimi nina swali moja. Simba wana mastrika ambao wamefanya vizuri kwenye misimu miwili mitatu. Wewe unakuja msimu wako wa kwanza. Target zako na umepangaje, umejipangaje dhidi yao?
No, mimi najua ni wanapiga mpira vizuri na mie niko pale takombana na mie takombana tu, tafanya effort yangu, mie force yangu na force yao, tunakuwa pamoja, tunaendesha timu mbele.
Uliposikia kwa mara ya kwanza kwamba Simba wanakuhitaji, nini ambacho kilikuja kichwani kwako kwa kuisaidia Simba?
Nisikia premièrement nilisikia vizuri sana parce que Simba ni timu kubwa, ni timu naipenda na wajueri wote wanakuya kule ni wakubwa, na mimi nakuja hapa kuongeza uwezo wangu kidogo juu ya kuseke tuendelee kumbele na ambition ya this season ni kubeba Champions League.
Ulijua Simba kabla ya wewe kufika hapa?
Najua Simba.
Ulijuaje?
Mimi nafuata internet. Mimi nafuata internet, ni timu kubwa, timu ya supporter wakubwa, wanakuya na wa player wakubwa, na mimi nakuya na uwezo wangu pamoja na wa player wana na uwezo wangu, tunakuya pamoja, tunaendeza timu mbele.
Ulivyoikuta Simba pamoja na miundombinu yake na wachezaji, una enjoy kuwa kwenye klabu ya namna hiyo?
Mimi na enjoy qualité yao ya wa player na mimi najua CLATOUS CHAMA, wengine Shibabio Manjina ni wa player wakubwa sana, na enjoy team Simba ni timu kubwa, na uwezo wangu kidogo niko nayo na uwezo wao tunachangana, tunaenda kumbele njuu ya ambition for this season. Okay.
Soka linabeba vitu vingi sana. Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka.
Soka.
Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.